Hapa dada Zuchu ameweza kuyakoroga kwa sababu tunamjua dada yetu Gigy Money katika upande wa michambo huwa hajapoa, na katika kitu ambacho kimeweza kumkera sana ni baada ya kauli ya Zuchu kuweza kumtamkia dada yetu Gigy Money katika comment ambayo iliweza kuonekana kwamba Gigy Money ndo amekuwa akimshobokea sana Diamond, na sasa hapo hapo ndo mambo yakaanzia hapo, na bifu kati ya Zuchu na Gigy Money ndo likaanzia hapo kwamba yani we dada unikome, bwana wako ndo amekuwa na shobo na mimi, lakini pia huyo bwanako yani ni ishu ya kawaida, kwa sababu naweza nikalopoka mwisho siku ajikuta kwamba nimeongea kuhusiana na yale masuala ambayo yaliweza kufanyika kwa kipindi cha nyuma. Yani ilikuwa ni kauli ambazo ukijaribu kuidadavua katika comment ambayo imeweza kutengenezwa na dada yetu Gigy Money ya kuweza kumchamba dada yetu Zuchu, ilikuwa ni kwamba yani tayari Gigy Money ameshawahi kulala na Diamond. Sasa kitendo ambacho labda Zuchu kwa kuweza kuona ukaribu kati ya Gigy Money na Diamond, kwa kuonekana kwamba labda Gigy Money amekuwa akimshobokea sana Diamond, basi ni jambo nafikiri kwa Gigy Money ameweza kuona ni kama ni ushamba fulani vya mahusiano, kwa sababu kuwa karibu na Diamond haimaanishi kwamba labda pengine yeye Gigy Money amekuwa akimshobokea sana, huku pia anatamani tena aweze kudate na Diamond. Kwa hiyo na kama kawaida ni issue ambayo kwa Gigy Money kama ingekuwa ni hivyo basi angeweza kuiweka wazi, na tunafahamu kwamba ni mwanamke ambaye huwa anapendelea sana kuzungumza ukweli, japokuwa amekuwa mara kadha wa kadha akiropoka, lakini kuna time ambayo amekuwa akizungumza kile ambacho kinakopo kipo kwenye uhalisia wake. Lakini kwa Zuchu kuweza kumwambia kwamba labda Gigy Money anamshobokea Diamond, nafikiri haikukaa sawa sana, kwa sababu tunajua kati ya Gigy Money na Zuchu aliyeanza kuliwa uroda, na maanisha kwamba aliyewahi kuanza kudate naye alianza Gigy Money, ndipo akaja akafata dada yetu Zuhura binti Zuchu. So nafikiri stay connected as always. Hii ni Hatuboy Media, ila cha msingi kama kawaida usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.